Mwaka 2022 umekuwa ni mwaka ambao una changamoto nyingi sana kwa mwanadada Lulu Diva, na labda kuna watu wengi ambao wanapitia changamoto kama zake, lakini kwa sababu yeye ni mtu ambaye anafahamika, basi kila mtu anafahamu ni kitu gani ambacho yeye anakipitia. Kwa mwaka huu kuna vitu vingi sana ambavyo amevipitia. Cha kwanza kabisa ni kuweza kumpoteza mama yake mzazi ambaye kwa muda mrefu alikuwa anampenda sana na alimhudumia kwa kipindi cha muda mrefu. Mama yake aliweza kulala kitandani, lakini pia walivyompeleka kumpumzisha huko kwao mkoani huko, basi maneno yakawa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii kwamba Lulu Diva hajajenga nyumbani kwao. Yeye huku mjini anajifanya mjuaji, lakini nyumbani kwao ni kawaida sana na hajajenga hata kidogo. Kiukweli watu wengi waliweza kumzonga sana kwa maneno mengi katika mitandao ya kijamii bila kujali wakati gani ambao yeye anaupitia, lakini Lulu Diva aliweza kujikaza na kuweza kusema kwamba yote haya yatapita, na ni ukweli yote hayo aliweza kupita kwa kipindi kile, na baadaye alizungumza na kusema kwamba yeye alimpenda sana mama yake mzazi, kwa hivyo aliwekeza muda wake mwingi na pesa zake nyingi sana kwa mama yake mzazi kuhakikisha kwamba anakuwa katika hali nzuri na maisha mazuri, na mwisho wa siku anapona na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Kwa hivyo kwa kitu ambacho alikifanya Lulu Diva ni kitu kizuri sana, kwa sababu yeye aliweza kuangalia maisha ya mzazi wake ambaye alimlea toka akiwa mdogo hadi kufikia umri mkubwa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wao waliweza kutelekeza wazazi wao ambao waliwasomesha na wakawa ni matajiri, lakini waliweza kuwatelekeza wazazi wao. Kwa upande wa Lulu Diva, yeye aliweza kuangalia maisha kwanza ya mzazi wake na mwisho wa siku aweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho atakifanya. Kwa hivyo yale pia aliweza kupita vile, na Lulu Diva aliweza kuyashinda kwa mtindo huo na kurudi mjini kuendelea na maisha yake ya kawaida. Lakini baadaye pia likatokea la kutokea ambalo hili ndilo ambalo limeweza kuzua gumzo tena katika mitandao ya kijamii, ikisemekana kwamba kuna baadhi ya picha na video mbalimbali ambazo zimeweza kuvuja katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Lulu Diva akiongea na mpenzi wake kwenye video call, ijapokuwa mpenzi wake huyo hakuweza kuonekana, lakini Lulu Diva ndiye ambaye alikuwa anaonekana katika video ile na vitu kama hizo. Kwa hivyo watu wakasema kwamba tayari Lulu Diva kaliamsha tena katika mitandao ya kijamii. Kuna video ambayo inazidi kuendelea kutrendi katika hiyo mitandao ya kijamii. Lulu Diva hakuzungumza lolote lile katika hayo yote ambayo alikuwa anazungumziwa kwa mara hii, kwamba kuna video yake ambayo imeweza kuvuja katika mitandao ya kijamii, lakini baadaye aliweza kulizungumza hilo, na kuna baadhi ya watu ambao ni wa karibu sana na Lulu Diva pia waliweza kulizungumza hilo na kusema kwamba kitu ambacho Lulu Diva anakipitia kwa wakati huu ni kitu kigumu sana. Na baadaye zikaenea taarifa kwamba Lulu Diva aliweza kunywa sumu baada tu ya video hizo kuweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba anayesambaza video hizo ni mtu ambaye yeye alikuwa ni mpenzi wake kipindi cha nyuma. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaonekana kwamba Lulu Diva na mpenzi wake huyo waliweza kushindwana, kwamba kila mmoja alimshindwa mwenzake, lakini huyu wa kiume alishindwa kukubali matokeo na mwisho wa siku akaamua kumwambia kwamba itabidi nikuharibie na nikupoteze kabisa kwa kuvujisha video. Basi hapo ndipo akaamua kuanza kuvujisha hizo video. Kwa mujibu wa Lulu Diva, anasema kwamba yeye na huyo mshikaji waliweza kuachana, na Lulu Diva ndiye ambaye alikuwa anahitaji kuachana na huyo mshikaji, lakini huyo jamaa alihitaji kabisa kuwa na Lulu Diva na wala hakuhitaji kuachana naye. Lakini pia Lulu Diva anasema kwamba mshikaji huyo alikuwa na wivu sana, wivu ambao ni wa kupindukia, kwamba kila wakati anahitaji waongee na simu na vitu kama hizo. Kwa hivyo Lulu Diva alivyohitaji kuachana naye, basi mshikaji huyo akasema kwamba atamharibia, na kweli baadaye aliweza kuvujisha picha na video. Kwa mujibu wa Lulu Diva anasema kwamba aliongea na mshikaji huyo, na mshikaji huyo aliweza kumtishia sana kwamba atavujisha video zote ambazo alikuwa nazo. Sasa Lulu Diva anasema kwamba hajui kwamba mshikaji huyo ana video ngapi za kwake, kwa hivyo bado anasubiria kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea. Lakini kwa taarifa ambazo tuliweza kuzipata za familia ya Lulu Diva zinasema kwamba Lulu Diva aliweza kunywa sumu na kukimbizwa hospitali kwa sababu alipitia wakati mgumu sana. Kwa hivyo alishindwa kuvumilia na kuamua kunywa sumu, kitu ambacho kimeweza kusikitisha watu wengi sana katika mitandao Ya kijamii na baadhi ya watu kuweza kumpa maneno ya kufurahisha lakini pia kutia moyo, wakasema kwamba kila kosa huwa linakuwa na misamaha, na kitu ambacho amekifanya Lulu Diva sio kwamba ameua, hapana, yeye amekosea tu kama jinsi ambavyo wanavyokosea binadamu wengine. Kuna watu huwa wanaongea na wapenzi wao na huwa wanaongea vitu ambavyo ni vya ndani kabisa, na hata wakati mwingine wanaongea wakiwa hata hamna kitu ambacho kimewastiri, lakini mwisho wa siku hamna kitu ambacho kimeweza kuvuja katika mitandao ya kijamii. Wakati mwingine inafundisha kwamba inabidi uangalie mtu ambaye una date naye kwamba ni mtu wa aina gani, na hata ukiongea naye kwa upande wa video call au kumtumia picha, basi uangalie kwamba ni picha gani ambazo unamtumia mtu huyo, na ukishamsoma kwamba mtu huyu ni mtu wa aina gani. Kwa mtu ambaye Lulu Diva alikuwa naye ni mtu ambaye inaonekana na wivu wa hatari sana, kwa hivyo na uwezo wa kufanya kitu chochote kile kuhakikisha kwamba anakumaliza au hata kukuua kabisa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeweza kutrendi na kila mmoja kukizungumzia katika mitandao ya kijamii, lakini baadhi ya watu wanasema kwamba Lulu Diva apoe tu na atulie kwa sababu ishatokea na pia haiwezi kufutika. Kinachofanywa kwa sasa ni kwamba atulie tu na asikilize kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea. Lakini pia kitu ambacho ni cha kujifunza ni kwamba Lulu Diva anasema kwamba mpenzi wake huyo ni mtu ambaye anaishi huko Uingereza, kwa hivyo hayuko hapa Tanzania. Kwa hivyo pia kwa wale dada zetu ambao wao wanapenda sana kusema kwamba mimi si date na Mtanzania, nahitaji kudeti na mtu wa huko nje huko, basi kuna kitu pia cha kujifunza hapa kwamba kuna mambo ambayo wakati mwingine yanaweza kukukuta na ukajutia yale maamuzi yako ya kusema kwamba bana, mimi si date na Mtanzania, udeti na Mtanzania wakati wewe ni Mtanzania. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya dada zetu waingie katika masuala ambayo yanaweza kuwasababishia kuharibikiwa na maisha yao, lakini pia kuharibu heshima yao katika jamii, kama jinsi ambavyo ilivyotokea kwa mastaa mbalimbali, tukiachana hata na Lulu Diva. Kuna mastaa kibao ambao pia waliweza kupata hizo misukosuko, siwezi kuwataja, lakini pia hata hao walipitia changamoto, lakini pia walikubaliana nazo na mwisho wa siku wakaweza kuyashinda yale ambayo waliweza kuwatokea. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya binadamu, na mara nyingi ni kama makosa mengine, lakini yanapokuja katika macho ya binadamu, basi kila mmoja na tafsiri kwa upande wake, na hapo ndipo tunatengeneza makosa kwa watu ambao wanatuzunguka. Kwa maana kwamba ukiona mwenzako amekosea, huwezi kumwendea na kumpa pole, lakini pia kumtia moyo, basi wewe utamwataki kwa maneno, na mwisho wa siku utaonyesha jinsi gani ambavyo binadamu wengine ni wabaya. Kwa sababu ukiona rafiki yako akakosea au ndugu yako, cha kufanya ni kumpa pole, lakini pia kumwombea na kumtia moyo, ili mwisho wa siku mambo yazidi kuwa sawa kwa upande wake. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.